Maisha ya mateso, maisha ya kuonewa, maisha ya kufinyiliwa, maisha ambayo si yako, maisha ambayo utakuwa hauifurahii. Bwana asifiwe. Watu wengi wanaishi maisha mabaya, maisha si yao, maana adui amewabadilishia maisha yao kwa sababu ya kukosa ufahamu. Bwana asifiwe. Kila wakati tunaposikia neno la Mungu, kila wakati tunapofundishwa, hasa mafundisho sana, mafundisho huwa yanatusaidia na yanatufungua mawazo, yanatufungua akili, yanatufungua ili tukapate kujielewa. Bwana asifiwe. Bila mafundisho huwezi kujielewa, lakini unaposikia mafundisho utajielewa na utajua ni shida gani inayonitesa, ama ni kifungo gani kinanitesa, ama ni maisha gani haya ninaishi. Utajijua na utajikomboa. Bwana asifiwe. Hautangojea ati mtumishi wa Mungu mwingine aje akukomboe. Utajijua mwenyewe na utajifahamu mwenyewe na utajitoa mwenyewe katika hicho kifungo. Bwana asifiwe. Haleluya. Hautategemea mtu akuombee, hautategemea mtu asimame na wewe ati mwambie simama nami. Utasimama mwenyewe na utakombolewa kwa kupitia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Utakapopata ufahamu, Mungu atakusaidia, atakufungua hata macho, atakufungua hata masikio, atakufungua ili ukapate kuelewa. Bwana asifiwe. Na utatambua kwamba hii nafasi niko si yangu, labda nimebadilishwa na jirani. Bwana asifiwe. Haleluya. Utatambua kwamba hii nafasi ninakaa hapa, nimekaa hapa si kwangu, hapa nimewekwa. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa niende mbali, lakini nafasi si yangu. Lakini wakati utajifahamu kupitia mafundisho. Bwana asifiwe. Kila wakati Pastor huwa Wednesday yako hapa kanisani anatufundisha, na wale ambao huwa wanakuja kila siku kwa kweli wamefunguka, ufahamu wanao na wanajikomboa wenyewe. Bwana asifiwe. Hawakombolewi na mtu, hawazunguki wakienda wakitafuta maombi huku na huku, hawaendi huko na huko wakitafuta kwa nyumba za watu. Wanakaa hapa na wanasikia neno na wanapata kufunguliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukipata ufahamu utapata kujikomboa, utapata kutoka katika hicho kifungo, utapata kutoka katika hayo mateso, utatoka katika hiyo hali unayo. Hata labda umekaa mahali hapo muda mrefu, lakini ukipata ufahamu utajitoa mahali hapo. Bwana asifiwe. Utajinasua mwenyewe, haijalishi uliwekwa kwenye kona, haijalishi mahali uliwekwa, lakini ukipata ufahamu utajitoa mahali hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mafundisho ndiyo yanasaidia. Unaposikia mafundisho kwa kweli unafunguka akili. Kuna mambo mengine tulikuwa hatujui, lakini siku hizi tunajua. Bwana asifiwe. Tulizaliwa hatujui, lakini tunajua. Tulikuwa tunaona tu ni kawaida. Unaishi maisha, unaona unaishi maisha ya mateso, unaridhika tu, unasema mi hali yangu nimezoea. Unaona tu ni kawaida. Bwana asifiwe. Unaishi maisha, unaona hiyo ni kawaida tu, unaona ni kitu cha kawaida. Hata watu wakikwambia unasema hai, hali yangu ni hali ya kawaida tu. Bwana asifiwe. Maana umezoea ni maisha yako, lakini ukipata ufahamu utatoka mahali hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukipata ufahamu utajitoa mwenyewe, utajikomboa, utajinasua. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Hakuna siku utamwomba Mungu na akashindwa kukujibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na maombi yako hayaendi kwa dustbin. Maombi yako kuna mahali anakaa na kwa wakati Mungu anajibu. Bwana asifiwe. Usiombe ukaona kama haijafanyika, hata kama umechukua muda, hata kama umekaa sana, ukaona kama haya maombi yamechelewa, hayajaenda kwa takataka, hayajaenda kwa dustbin, haya maombi yatafanya kazi kwa wakati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wacha tuone mtu mwingine ambaye aliishi maisha mengine na akateseka sana kwa muda, akateseka tangia akiwa mtoto. Nafikiri alipofika labda kijana ndio alienda akajitambua, akajua hii maisha naishi si yangu, mbona naishi hali, mbona mimi ninakaa hivi? Na akajitambua na akaomba na akakombolewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Fungua nami Mambo ya Nyakati 4:9. Mambo ya Nyakati wa kwanza 4:9.
Amen.
9 na 10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Amen. Wacha tuende kwa huu mstari. Tunaona kwamba Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Bwana asifiwe. Kuna maisha mengine utaishi kwa sababu hujui kwa nini unaishi, lakini ukija ukijitambua, ukija ukipata ufahamu, utajitoa wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma habari za Yabesi, Yabesi hakuombewa na mtu. Yabesi alifika kipindi akaenda akajitambua, akapata ufahamu, akajua kwamba hii hali ninayopitia si yangu, hii hali ninayopitia imenitesa kwa muda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu rudia tena huo mstari.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba mamake Yabesi aliteseka sana akiwa amebeba mimba ya Yabesi na akamzaa kwa uchungu. Na alipomzaa kwa uchungu akasema kwamba huyu mtoto nitamwita uchungu. Na tunaona katika hiyo hali Yabesi aliishi na hiyo hali kwa muda mrefu akiteseka, hakujua atafanya nini, lakini ilifika kipindi akaona hapana, hii maisha naishi si yangu, hii maisha naishi ninateseka, hii maisha naishi hata hafanani na mimi. Kwa sababu unaona Yabesi vile anasifiwa, alikuwa na heshima, alikuwa ni tofauti na ndugu zake, alikuwa wa kipekee. Huyo maisha yake alikuwa si kama ya wale ndugu zake. Bwana asifiwe. Lakini kitu kilimtesa ni uchungu. Aliishi na uchungu, aliishi na huzuni, aliishi akiwa hana raha. Bwana asifiwe. Ushaona mtu hana raha maishani, anaishi tu hivyo, hata mkicheka yeye hacheki, hata kama ni kitu cha kuchekesha kiasi gani, yeye anakaa tu hivyo. Moyoni mwake tu anauliza, sasa hawa wanachekea nini? Nini kinawachekesha hapa? Hata kama haulizi kwa nini mnacheka, lakini anasema moyoni mwake, mbona wao wanacheka sana, wanachekea nini? Maana haoni kitu cha kucheka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nani Yabesi alikuwa hivyo, sema hii hali nimechoka nayo. Bwana asifiwe. Mpaka uchoke na hali ndio Mungu akutoe mali yako.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Mpaka uchoke na hali ndio Mungu akutoe mali ulipo. Bwana asifiwe. Hiyo hali unayoiona hapo, mpaka uchoke na ndio utoke, kama Yabesi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona Yabesi alimlilia Bwana. Bwana asifiwe. Soma hiyo namba 10.
Amen. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Amen.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona hiyo namba 10 vile inasema, huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia kozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hapa Yabesi ameanza kujitambua. Yabesi ameona hii hali lazima nipigane naye, lazima nipigane na hii hali mpaka nitoke mahali hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua usipotoka na kitu kwa kweli huwezi toka mahali hapo. Hata hiyo hali unayoishi nayo sasa hivi, usipotoka nayo hautatoka hapo. Bwana asifiwe. Mpaka uchukue hatua, mpaka upige hatua, mpaka uaminishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Utakapoaminisha, Mungu mwenyewe ataingilia kati na atakutoa mahali hapo. Yabesi akamlilia Bwana akamwambia, unipanue. Bwana asifiwe. Unitoe katika hii hali. Bwana asifiwe. Na Bwana akasikia kilio chake. Hakuombewa, nimewambia hakuombewa na Alijiombea yeye mwenyewe, alisimama kama yeye.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Unastahili usimame kama wewe. Bwana asifiwe. Usitegemee maombi. Siku moja tulifundishwa na mtumishi mwingine akatuambia maombi ya kutegemea huwa hayatoshi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi ya kutegemea huwa hayatoshi. Ukitegemea maombi ya kuombewa, hata mwingine atakwambia nitakuombea, lakini hakukuombea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasi ni kweli huwa tunapanga maombi hapa na mtu anasema nitakuombea wiki nzima, lakini akifika nyumbani anakusahau, anakumbuka shida zake, anakumbuka watoto wake, anakumbuka familia yake, anakumbuka maisha yake. Yeye anataka ainuliwe, wewe ubaki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maombi ya kutegemea usiyategemee sana. Ni mazuri kweli kwa sababu ni maombi ya ushirika, lakini usiyategemee. Jua kusimama kama wewe. Bwana asifiwe. Haleluya. Jua kusimama kama wewe na utaona Mungu akikupigania. Yabesi alisimama kama yeye na akashinda vita na akakombolewa. Wapendwa, mtu kuwa na huzuni, kuishi na huzuni ni kitu kibaya. Bwana asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa mgonjwa, nikawa kama Yabesi. Nilikuwa sina raha, hata saa nyingine pastor akicheka anashindwa, huyu pastor anachekea nini? Naona kama anacheka kicheko cha madharau. Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa mgonjwa. Yaani nilikuwa ni sijui nilikuwa vipi hata siwezi elezea. Kwa hivyo mimi nikiangalia hiyo hali ya Yabesi, ninajua ile alikuwa anapitia na alikuwa na ndugu zake. Sasa wafikiri hao ndugu zake walikuwa wanamwangalia vipi? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kusimama kama wewe, kujitegemea kama wewe, usitegemee mtu mwingine. Ukisimama kwenye nafasi yako, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Bwana asifiwe. Unajua saa ingine unakaa unashindwa, mbona sitoki mahali hapo? Mbona ninapitia hii hali? Mbona ninakaa hivi? Mbona ama biashara yangu haiendi? Mbona kazi yangu haiendi? Mbona ninakaa hivi? Mbona mambo yangu yamesimama? Lakini ukisimama kama wewe utashinda vita. Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tusimame kama sisi na tutaona ushindi katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nilikuwa naangalia kama mtumishi Hana kwa Biblia, pia yeye alisimama kama yeye. Hakuwa na mtu wa kumsimamia ama kumwombea, alisimama kama yeye. Kama kusimama kama yeye, hangeshinda vita. Bwana asifiwe. Mungu angembariki, Mungu angemtoa kwa ile aibu yake, ni kwa sababu alisimama kama yeye. Bwana asifiwe. Na akashinda vita. Bwana asifiwe. Nasi tukisimama tutashinda vita. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tutashinda, lakini mpaka tupate ufunuo. Bwana asifiwe. Mpaka upate ufunuo ndio utoke katika vita. Bwana asifiwe. Usipopata ufunuo hautatoka katika vita. Utang'ang'ana tu kila siku. Kila siku utakuwa mahali hapo. Utakuwa hapo hapo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati mwingine mtu anakaa mahali anaona tu ametosheka. Bwana asifiwe. Kuna wakati tulikuwa tunaenda kwa home cell fellowship, tukiwa kule Sofia. Tukawa tunaenda kwa nyumba nyingine. Huyo mama alizoea kupangisha tu kanyumba kadogo kanakaa kama choo. Sasa tulipoenda mhubiri wetu ile tulienda naye pale, akasema, akaanza kuhubiri, akasema kwamba hii nyumba inakaa self confused, nyumba inakaa kama self confused. Bwana asifiwe. Alikuwa anahubiri tu, hakujua kama anaongea vibaya, lakini yule mama akakasirika. Lakini baadaye sikumwona kanisani, alikaa kama mwezi, nikaenda kumtafuta. Nilipoenda kumtafuta huko chini jua kali, nikamuuliza mbona sikuoni kanisani na vile ulikuwa na bidii? Akaniambia yule mhubiri wenu mlikuja naye hapa alikuwa anahubiri nini? Hakujua kama anasaidiwa. Nikamwelezea kwamba yule mhubiri alikuwa anamsaidia dada. Wajua sasa wewe umeridhika na hii nyumba, uko hapa na watoto, watoto wanakuwa hapa, nyumba yenyewe inakaa kama choo ndogo, na wewe unaridhika tu, unaona tu basi umefika. Lakini unatakana uombe Mungu akutoe mahali hapa, at least hiyo room hata ipanuke isikuwe ndogo, alafu ukitoka hapo ende kama one bedroom. Bwana asifiwe. Nikamwelezea hivyo na akanielewa. Bwana asifiwe. Na alitoka hapo na akaenda mahali pengine kwa sababu nilimwambia kwa upole. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo nikamsaidia huyo mama akatoka mahali hapo. Unaweza kuwa hata wewe unaona mahali huko umetosheka, usitosheke mahali hapo. Bwana asifiwe. Toka mahali hapo katika jina la Yesu. Haleluya. Toka katika hiyo nafasi, mwambie Mungu akuongezee. Bwana asifiwe. Hata Yabesi aliomba Mungu akamtoa Wacha tufike hapo. Bwana wabariki na watende mema.